Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, tu watoto wako Bwana, tunapoketi miguuni pako, tunatamani sana Bwana kwamba utasema na mioyo yetu, tuonye, tuelekeze kwenye njia yako ya uzima. Neno lako Bwana lifanye kuwa hai katika maisha yetu na likatimize makusudi ambayo kwalo Bwana umelituma. Naomba useme na moyo wangu unapozungumza na watoto wako. Neno hili Bwana likapate kuzaa matunda maisha mema katika maisha yetu, ili Bwana tuweze kukuishia wewe uliye Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo mfalme tumeomba na hata kuamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuendelea mahali tulianzia wiki iliyopita. Tulifanya part 1 na sasa tunaenda kwa part 2. Part 1 juzi tulikuwa tunazungumza juu ya kwamba sisi tumewekwa ili tukaubebe utukufu wa Mungu, tukabebe uwepo wa Mungu na kwenda na uwepo wa Mungu mahali popote pale ambapo tunastahili kwenda. Neno ambalo tutaenda kujisomea mwenyewe ukifika nyumbani, soma hiyo Exodus 33 verse 1 to 15, but more so verse 15. Kule nje ukiambia watu wewe ni Mkristo, wanakuamini kwamba wewe ni Mkristo. Ukiambia watu kwamba umeokoka, je, wanakuamini kwamba umeokoka? Ukipita mahali na mtu akwambie Bwana Yesu asifiwe, ukisema amina, wanaosikia jibu lako wanaamini kwamba kweli umeokoka. It is only possible to be identified with Christ if we choose to be carriers of his presence. It is possible. Kwa sisi kutambulika na mataifa, ni lazima tukaubebe uwepo wake katika maisha yetu. Hakuna shortcut ya kujulikana, hakuna shortcut ya kupendeza Mungu, hakuna shortcut ya kuponywa, hakuna shortcut ya breakthroughs ambazo tunazililia kila siku. We must carry the presence of God. There's no shortcut. Na mimi nawaambianga watu kila siku, hata yule anayekwambia pokea muujiza wako, pokea baraka yako, pokea makontena kutoka China. Si tumesikia mambo yakizungumza kama hayo, ya kwamba unapokea makontena, hata inaitwa gorogoro moja ya omena huna. Hata gorogoro moja ya omena hujaanza kuuza, utapokea wapi makontena ya kutoka China? Si uanze na gorogoro moja tu ya omena angalau. Sasa Mungu anaanza kuona the initiative ambayo uko nayo, ndio ukipokea sasa unapokea yako vizuri. Amen. And we watu wakiambiwa pokea, tunanyanyuka kwa viti zetu, si ndio? Amen. I receive, man of God, I receive. Tunanyanyuka tukirukaruka. Alafu ukitoka mwenye nyumba anakuja anakudai. Na si umepokea? Ukitoka mtoto amefukuzwa shule. Na si umepokea miujiza? Ukitoka mtoto ana homa na anataka pesa aende hospitali. Hauna. Na kule umerukaruka ukisema we have to be realistic. Faith is not foolishness. But faith is now made to be like a tool for the fools. Because we have not decided to do what is right before God. Amen. We looked at, just a recap, tuliangalia the character of God from Isaiah 6 verse 3. Na tukasema God is high and lifted up. He holds eternity in his hands. He is also holy. He is the Holy One of Israel. Na katika hali hiyo ya kuendelea kuongea, tukaona hivi kwamba hatuna vile tutaweza beba uwepo wa Mungu aliye mtakatifu tukiishi katika maisha ya dhambi. Kwa hivyo sisi kuubeba uwepo huu wa Mungu aliye mtakatifu, Ukae ndani yetu tukamwakilishe mahali popote pale alipo. Lazima watu waache nini? Tukasema dhambi lazima iachwe, maana dhambi ni chukizo na dhambi ni kikwazo kwa sisi kukutana na Mungu. Na tukasema uwepo huu wa Mungu tunaozungumzia unakaa kwa watu ambao ni wanyofu wa moyo. Wanyofu wa moyo. As you read in Psalms 51 verse 17. Wanyofu wa moyo. The Bible reads that dhabihu za Mungu, moyo uliovunjika, roho iliyovunjika na kupondeka, neno la Mungu linasema Mungu hatafanya nini? Hatadharau. Kwa hivyo Mungu anakaa kwa moyo uliovunjika, moyo uliopondeka. Na huu moyo uliovunjika ni moyo ulio namna gani? Moyo uliotubia makosa, uliotubia dhambi, moyo ulio na utayari wa kuongozwa na Mungu. We cannot lead ourselves. We can't lead ourselves. Kuna kile ambacho Mungu amekukusudia, hicho lazima atakifanya yeye mwenyewe. So Mungu anakaa kwa moyo uliokuwa na utayari, moyo ulio tayari. Ndiposa yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka ile 12, Wayahudi walimuona najisi, si ndio? Wakamtenga akawa mbali, lakini mbele zake Yesu aliutazama moyo wake, maana alisema moyoni mwake. The Bible says alisema moyoni mwake, nikigusa vazi nitafanya nini? Nitapona. Alisema. Kwa hivyo moyo wake ulikuwa na utayari wa kupona. Moyo wake ulikuwa na utayari wa kupona. Kwa hivyo hata sisi tukiwa na utayari leo ya kwamba Mungu, nifanye chombo cha kubeba utukufu wako, nifanye chombo cha kubeba uwepo wako, nifanye chombo kile ambacho kitatembea na utukufu wako. You receive. Because moyo uko na utayari. Sometimes we don't get our blessings because our hearts are not ready. Amen. Sijui kama moyo huu wako uko namna gani. Na kuna wengine hapa wana pressure, si kwa sababu ni wagonjwa wa pressure, lakini umekosa kumwachia Mungu mizigo, umeanza kuibeba wewe mwenyewe. Na mimi nataka nikwambie tu nikiwa hapa, utaumia. If you don't learn to let go, utaumia. Mungu hukaa kwa moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, na yeye anasema sitaudharau. Where the glory comes, when that glory comes, when that presence of God comes, a different reality begins to take shape. When that glory comes, when we are carrying the presence of God, there is a different reality that comes into our lives. Mambo yetu yanaanza kubadilika na hayawi vile yalivyokuwa tena, because we are carrying the presence of God. There is a different reality that comes. In this spiritual world, the Bible says one can chase 1,000 people, only one person. One can chase 1,000. And two people can chase 2,000 or 10,000. And that is what the Lord says, for him one day can be 1,000 years. And 1,000 years can be like a day. So when we carry the presence of God, there's a new shape that comes into your life. And then you can stand and fight against thousands of people because you are only one person and the glory is surrounding you. You don't need intercessors to stand for you to win the battle. You need the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. What you need, you need the presence of God. There are people you want to pray with you.
Wanaweza kuweko sawa, lakini are you carrying his presence? This is the big question that we want to answer here. You only need the presence of God and they will run away. When the presence of God is there, the presence of God hides you. The enemy cannot locate you because the presence of God is over you. God hides you. Kama vile kuku anapofunika vifaranga, unapokuwa chini ya uwepo wa Mungu, Mungu hukuficha, watakuja kutafuta. Somebody can be seeing you in the physical, but in the spiritual world is not locating you. Why is that happening? The presence of God. Mungu huwaficha watu wake Bwana. But when we learn to dwell in his presence, 10,000, thousands will come against you, but you will, utawapiga kama mtu mmoja na wataenda. You know, because of that presence. Yesu alikuwa na Petero na wale wanafunzi wengine waliwaambia Bwana, wafanye hawa watumishi waende wakajinunulie chakula, maana kumekuwa usiku na hatuna pesa za kuwalisha hawa. Lakini mikate mingapi? Mikate imekuwa mingapi? Mitano. Samaki walikuwa wangapi? Why did that happen? The presence and the power of God. The impossible inakuwa possible. Where the presence of God is, the impossible becomes possible. The things that are hard before men inakuwa ni rahisi mbele za Mungu. When the presence of God is there, empty vessels overflow with fresh oil. Empty vessels. When the presence is there. Unakumbuka wale mama alikuwa na chombo kimoja sana, mafuta kidogo tu, but these are empty vessels. But because there was somebody carrying the presence of God, those empty vessels zikaanza kuoverflow with oil. The Bible is a true reflection of God's power. When Elijah alipoenda kule kwa ule mama, anamwambia mimi nitengenezee mkate, anamwambia wewe ni kisa. Ingekuwa ni sisi wakati huu tungemwambia ni agent, wewe umetumwa uje nimalize. Unaona hii ndio unga yangu ya mwisho nina mwanangu nikule, alafu nataka nikupatie wewe. Lakini yule mtumishi wa Mungu akamwambia nenda ufanye ilivyokuamuru. Na alisema kapu lake la kuwekea unga na chombo chake cha mafuta hakikuweza kukauka because of the presence of God. You would never lack if you walk with this Lord. You'd never lack. Forget about prophecies. Forget about the prophetic utterances. You will not lack. You know, you don't need a prophecy. You need the presence of God. Umewahi kusikia prophesy, man of God, prophesy. Then after that, after I've given you prophecy, what else? You don't need prophecy. You need the presence of God in your life. Have you ever realized that some of the prophecies are even killing us? Wewe unaenda kutabiriwa pale nyumbani kwako hapo ndani, unapokuwa kitanda yako hapo kona, hapo kona, kuna mtu alikuja akaweka chungu kubwa hapo hapo. Wewe si muombezi, huna muscle ya kiroho, utalala hiyo nyumba. Na sikwambii usitabiriwe, lakini baada ya kutabiriwa hiyo nyoka itaondolewa hapo. I think we don't need prophecies. For me, I need the presence of God. I need the presence of God. And where the presence of God is, many things happen. And you know, the presence of God begins at a personal level. At a personal level. This church will never be filled with the glory if you as an individual don't carry that glory. So ukitaka kuona uingie kanisani na uwepo wa Mungu ujae, you must be the person to carry that presence. So uwepo wa Mungu unaanza at a personal level. Ukitaka an overflow of that anointing, it begins at a personal level.
Where I choose to worship the Lord. I choose to dwell in his presence. I choose to pray according to the scripture. I choose to walk in the spirit. Now I become the carrier of the presence of God. But failure out of that, itakuwa ni kelele. So it begins at a personal level. And now everybody who calls on the name of the Lord can receive that. Every time we now bow down and worship Jesus, we get new definitions that come into our lives when we allow the Lord to lead us. And you know what? When the presence of God is there, things that are not in harmony starts getting into harmony and comes to order. Things that are not orderly, they come into order because the presence of God is there. I began by saying we are not much interested with the magnificence of the building, but we are interested with the glory in the house. We desire that glory of this house, the glory in the house. And what can we do to carry this presence? What can we do so that tubebe huu utukufu wa Mungu? Tubebe utukufu wa Mungu. Point number 1, be confident in God's will and promise. Be confident. Be confident. Be confident in the will of God and his promises. Can somebody read Joshua 1:8 and 9? Be confident. Kitu ambacho kinatutoa katika uwepo wa Mungu ni kukosa ujasiri katika mapenzi ya Mungu. Tumekosa ujasiri, tumekosa kuziamini ahadi zake Mungu. Tumekosa.
Na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Kitabu hiki cha Taurati kisitoke kinywani mwako. Kitabu cha Taurati kisitoke kinywani mwako. Kitafakari usiku na mchana. Mapenzi ya Mungu yamo katika maandiko. Ahadi za Mungu zimo katika maandiko. Unapolisoma neno la Mungu unaliamini. Unapozisoma ahadi unaziamini. Are you confident in the promises and the will of God? By the way, sometimes watu tunaombanga tunasema mapenzi yako yatimie. Alafu yakitimia tunaanza kulia. Maana mengine hayatakufurahisha. Ni ya kwake kweli, hayo mapenzi ni ya kwake, lakini hayatakufurahisha. Mengine yanakuja na gharama. Are we confident in the will of God? When you go before the Lord in prayer, are you praying according to the promise? Unajua sometimes we make a lot of noise in the presence of God. And that is why we pray, we don't get anything. Because we are not praying according to the promises. We are not praying according to the will of God. Are you confident in the will of God? Are you confident? So confidence. Kuna watu hawawezi enda kwa Mungu na ujasiri. Hatuna ujasiri katika imani zetu, hatuna. Na unajua uwepo wa Mungu kwanza unabebwa na watu walio na confidence, wanaojiamini kwanza. No, you can, if you don't trust yourself, do you think God can trust you? So first of all, you need to have that self-confidence in God. Ya kwamba mimi nimeji-identify, I belong to God and I'm a son and a daughter of God, and in his kingdom I have been given authority and power. You identify yourself as a member of that kingdom.
Na una ujasiri katika hiyo kingdom. Then Mungu anasikia hiyo ombi, anasema, hey, na huyu kumbe ni mwanangu Bwana. Huyu anatambua ya kwamba mimi ni Mungu wake. Wengi tumekosa majibu, tumekosa kubeba Mungu maana hatuna ujasiri naye, hatujielewi sisi ni kina nani. We are just a cocktail of confused properties. Hallelujah. Who are you before God? Do you know who you are? Do you know your identity? Are you sure of what you are before the Lord? If you're not sure of your salvation, it's important for you to reflect on your life so that you can align your life vile Mungu anataka. Tusiishi kwa kubahatisha wokovu. Wokovu ni hakika. Kwa hivyo kama hauna uhakika na wokovu, tafadhali jipeleleze. Peleleza. Peleleza maisha yako. Peleleza. Kama una shaka na wokovu wako, hauna ujasiri. If we are truly to be carriers of the presence of God, we need to identify ourselves. We need to know who we are, where we belong, and what we are in the presence of God. There's no guesswork. That is a must thing to know. Number two is realize it's not you, it's about God. Realize it. It's not you. But how do we want to prove that we are more anointed than other people? That we are demonstrating the power of Christ? I have never seen anywhere in the scripture where Jesus is demonstrating the presence of his Father. Lakini hata alipoulizwa, aliulizwa na wanafunzi wa Yohana, akaulizwa, wewe ndiye ama tungoje mwingine? Alisemaje? Kamwambieni Yohana, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, na heri mtu yule asiyechukizwa na. If you want to truly demonstrate the power of God, heal the sick. Heal the sick.
Yes.
Heal the sick. Let people be restored. Let us forget about these dramas we see in our lives. The present day prophets is just comedy. This is what we have not been commanded to do as Christians. It's not about you. I am doing that for what gain? It's not about you. I am given a token, and God has allowed me to participate in his presence. He has given me just a small portion of his power so that I can work for him. So whatever that I dispense does not come from me. So it is not about me. Even the glory that we're talking about here is not about you. It's not about you. And that is why I was talking to some people somewhere else many years back. Ukifanya ishara na miujiza, ukiomba watu wakipona, mwisho unapiga magoti useme nini? Nimefanya kama mtumwa, utukufu na heshima zikamrudie Mungu. Unaweza kuubeba utukufu, unaweza kujawa na nguvu, ukazungumza kwa ndimi, ukawa na karama ya unabii na mambo mengi yakatendeka. All these gifts are not about you. It is about the Lord. All is happening for the extension of his kingdom and for the glory of his holy name. So tukumbuke ya kwamba sisi ni wabebaji wa utukufu tu. Imagine, nakuuliza, hizi ni maji. Kuna mtu anaweza shika maji? Uyashike hivi kwa kiganja yako hivi. Unaweza yashika? Na kama unayashika basi wewe you are superpower. Lakini hii chupa ndio imetumika. Today ukipita hapo ukitembea mguu, be very careful when you're going home. Utapata empty bottles. They are no longer in use. This is you. This is you. And this is me. This bottle is meant to carry the water. And we are only meant to be used by God. And this is the glory that we are supposed to carry. The presence of God in us, the Holy Spirit in us. When we are filled, we become valuable. When we are filled, when we have nothing to carry, we become useless.
Useless. So the time this bottle iko na maji, hata ikianguka mwenye kuibeba ana wasiwasi, si ndio? Na si kwa sababu anatetea chupa, anatetea maji yake isimwagike, maana hiyo maji ndio ya maana. Sasa sisi tukiwa na huu utukufu ni vyombo tu, tunabeba Mungu ni chombo tu, nimefanya ishara ni chombo tu, nimefanya miujiza ni chombo tu, nimeomba umepata kazi ni chombo tu. Mimi ni chombo cha kutumika, ninabeba kile ambacho Mungu anataka nikabebe. This is you and this is me. Na hii maji ukiangalia ni safi safi kabisa. Niposa I have the confidence nifungue seal, nimimine maji kwa mdomo yangu, nikunywe, nikate kiu, maana ni safi. So what is it that you are carrying? Because you are the bottle. You are expected to carry fresh water, clean fresh water. What are we carrying? Na baada ya kubeba hayo yote ambayo tunastahili kubeba, mwanzo tubebe utukufu wa Mungu, tujue kwamba it's about him. All glory and honor be to the Lord. It is not about you. Hata ukiomba, I'm telling you, hata ile kazi ulionayo leo si kwa ajili yako. It is about him. Kila kitu tulicho nacho, nani ametupatia? Mungu. Huduma tulizo nazo tumepewa na Bwana. Ndio maana ninapokemea mapepo na yakemea kwa jina la Yesu. Nimewambia jina langu hapa. Sijawahi ombea mtu nikwambia kwa jina la NGUMBAO toka. Because I have nothing. I have nothing. I have no authority. My name has no authority to cast out demons. It is the name of the Lord Jesus Christ. So sisi ni vyombo ambao tunatumika, na tunapotumika turudi mbele ya magoti tuseme utukufu, sifa na heshima kwako. We are carrying the presence of God. This is only for him. Third, and not the last. If we are to carry the presence of God, get into the tune. Be tuned. Kwa mfano kuna kanyimbo, kuna watu ambao najua hapa, ukisikia wimbo unapenda, ule unapenda sana, unaambia dere, ongeza jino, hata kama uko kwa matatu. Unaweza kuwa umepewa lift na mwenzio, umepewa lift na unaongeza volume kwa gari ya mtu, maana kuna kanyimbo kanaimbwa kamekubamba. Waweza kuwa uko jikoni unatengeneza chakula cha jioni, ukasikia muziki mzuri unakushika roho, ukaenda mbio ukafanya nini? Ukaongeza volume. Why do you want to do that? Why are you doing that? Unafanya hivyo kwa sababu usikie vizuri, si ndio? Maneno yanayosikiwa yanayoimbwa pale ni maneno yanayogusa moyo. Na mimi nami nakwambia, get tuned. You cannot carry the presence of God if you are disconnected. You have to be connected. Get tuned. Na kama kuna mahali ulipotea njia, go back to the route, go back to the path, seek the path. Because God is always a God of a second chance. Get connected. Get connected. You are not connecting to anybody here. You are connecting to the Spirit of God. You are connecting to God. You are realigning your life and going back to where the Lord wants you to be. Wengine wetu hapa tumekuwa kama maadamu. Tuko misituni huko mahali Mungu ametuacha tumetoka. Na tukiulizwa na Mungu unasemaje? Niko uchi. Niko uchi. Na kweli kabisa tupo uchi. Maana mahali Mungu alituacha hapo sipo ambapo tupo. Umeokoka, umekiri Yesu Kristo ni Bwana, lakini ukiangalia matendo hafanani na yeye Kristo unayemkiri kila siku kwamba ni Bwana Mwokozi wako. Get tuned. Get tuned.
We have to tune to his channel. Tune to his channel so that we can be in a position to pick up his glory. There's the glory song that the Lord wants to give us. But you cannot have that song if you're not tuned into his channel. And the one to connect us to his glory is the Spirit of Truth. Roho Mtakatifu ambao wengi wetu tumemkataa na hatupendi kuishi pamoja naye. Kuna zamani watu wanasema, mimi nimeokoka huku lakini huku sijaokoka. Umewahi kusikia watu wasema hivyo? Zamani huko nyuma nyuma, mimi nimeokoka wapi? Yaani wokovu umepewa portion. In this body there's a portion which is saved and the other portion is not saved. Wanasema mimi nimeokoka tu huku lakini huku kwengine. Wokovu ni kamili. Ukiokoka unaokoka kabisa, na vitu vyote viokoke, vyote vikamtukuze Bwana. Maana Daudi akasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu, vyote vilivyomo. Kwa hivyo hakuna portion ya mwili ambayo haitaokoka. Vyote vilivyomo lazima viokolewe, na vyote vikamwabudu Bwana. Hallelujah. So get tuned. If we have moved forward in disobedience, then we must go back and learn to obey. Learn to obey. Kabla usingizie mchawi kwamba anakuroga, umulike mulike maisha yako uanze kuangalia ni wewe mwenyewe umejiroga mwenyewe ama ni vipi kunaenda enda namna gani. Unajua wengine wetu ni wachawi wa sisi wenyewe, tuwajiroga wenyewe kwa sababu ya matendo yetu sisi wenyewe. We are not obedient to the Lord. We are not. Lakini the moment we learn to obey the voice of God, then the Lord will be walking with us. Unajua Mungu anapenda kutembea na watu walio watiifu. The Lord said, don't do this, don't do it. Don't do it. Walk in obedience. If you want to please God, walk in obedience. Walk in obedience. Walk in obedience. Walk in obedience. If you walk in obedience, whatever thing that happens in our lives will not be a mistake. We will acknowledge that it is God who has done it. Tunapotembea katika utii, hatuishi kwa bahati, tunaishi kwa neema ya Mungu. Hatuishi kwa bahati. Mimi sina bahati. Mimi Bwana naishi kwa neema ya Mungu. Nikiishi leo siishi kwa bahati. Si bahati kuona siku ya leo, si bahati kwamba niko hapa. Naishi maana naishi kwa mapenzi ya Mungu. So hatuishi kwa bahati. Mungu anataka kusikia watu wake walio tayari kumtii. Sometimes when you are trying to sing and worship the Lord, lazima sisi tunaposema niko hapa, huyo uko hapo cha ukweli cha ukweli jamani, na uko tayari kukubali kumtii huyu Yesu. Tusihubiri maji hapa tukanywa divai, lakini tuhubiri maji na tunywe maji. Ukisema uko hapa, mruhusu huyo Mungu unasema niko hapa akutawale, na awe ni yeye peke yake, si mwingine ndani ya maisha yako. Awe ni yeye anayetawala maisha yako. Walk in obedience. Kuna wimbo tutaimba hapa, lakini nataka niimbe kifungu cha kwanza. Usinipite Mwokozi. Na kuna jamaa naye akageuza sasa, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine Baba, usinipite. Sasa usipitwe wakati Mungu anapozuru hao wengine, asikupite. Unataka asikupite ukiwa wapi? Ukiwa wapi? Msituni. Asikupite ukiwa wapi? Hakika Utasema mpaka tushangae. Na ndiposa kuna watu watakuja wabarikiwe waende, wewe una bado na mark. Unaona nilikuwa scout siku moja. Kuna mark time. Kuna ile mark time uko hapa. When people are moving, you are just there. Mpaka wale commander atakwambia forward march. Move. Lakini asiposema you remain at one. And that's how our lives are. Na alafu tunakuja kwa pastor, niko na spirit of stagnation. Nani alikwambia uko na spirit of stagnation? You are making yourself stagnant because you are not obeying what the spirit says. Who told you that you have a spirit of stagnation? Umejikoroga huko, alafu unasema una spirit ya stagnation. Imetoka na nani? Ha? Umeokoka, umlevi. Mara ushatoka hapa unaenda unapiga mbili tatu, nasema one for the road. And then your spirit of stagnation imetoka wapi? Imetoka wapi spirit of stagnation? Vitu zingine si kutupiwa maroho, tumezika hayo maroho yanatazama mlango ulio wazi yaingie. So maroho mengine tumeyafungulia mlango yameingia. Alafu tunalia kila siku, oh, I'm stagnant. I'm stagnant. My friend, obey the spirit. Obey what the Lord says. Obey and walk in freedom. Unapotii unatembea katika uhuru wa maisha. I know I am not stagnant because I belong to the Lord and I can never be stagnant. You are not supposed to be stagnant. But you'll have a stepping stone, si ndio? Kuna mahali utaanzia and then the Lord will take you process. Because blessings, hata zile baraka unatafuta hazikuji hivi. Lakini nataka nikwambie hivi, uombe kwa ndimi na uombe sana. Usipowajibika utakufa maskini. Utakufa maskini. Uwajibikaji katika maisha ya Ukristo lazima. And that is why we must walk in obedience. Make a choice. That is the fourth. That is the fourth point. Make a choice. Make a choice. You know, we can be here, but if we don't choose to walk in his presence, tutabaki. So even walking and carrying his presence is a choice that me and you have to make. Make a choice. Some choices that you are supposed to make katika maisha yetu ni ngumu sana. But kama hiyo ndio choice ambayo itakufanya upone, just make it. Kuna maamuzi mengine ukiyafanya hata majirani atakushangaa. Lakini kama hayo maamuzi atakuokoa, yafanye. Kuna maamuzi mengine si rahisi kuyafanya. Lakini kama hayo ndio Mungu amesema, yafanye. Na kupokea utukufu wa Mungu lazima tukafanye maamuzi. Lazima tuamue kwamba mimi na vile nilivyo Ngumbao nitatumika kwa Mungu na sitajichanganya na kitu chochote kile isipokuwa Mungu pekee yake. You must make a choice to worship the Lord. Worshiping the Lord is a choice. Ndiposa Yesu akasema, many are called, but those who are chosen are few. The few are those who made a choice to obey the Lord. These are the few. So even here, as we are here today, we can make a choice either to worship him or not. Salvation is a personal choice that me and you have to make. The choice. Ukiamua kamata moja ya barabara na kusaidia, go ahead. That is your choice. Ukiamua kurarua makuku ya watoto wa wenyewe ni sawa, that is your choice. Ukiamua kuvaa dress utembee uchi, that is your choice. My dress, my choice. Make a choice. That is the reason as to why today God is very patient with the sinners.
Lakini la ajabu ni kwamba Yesu alisema nini? Magugu na ngano vinamea pamoja. Hiyo ndio shida. Napenda sana Mungu wa Agano la Kale, maana huyo Mungu ulikuwa ukicheza tu anamalizana na wewe papo hapo na huendi mbali. Lakini sasa neema imekuja kupitia kwa Yesu, watu wanaitumia vibaya neema ya wokovu. Lakini hatujui kitu kimoja, ya kwamba Mungu anatuvumilia ili tukamrudie yeye. Anatuvumilia, na huu uvumilivu ni wa muda tu. Siku moja ataamua kitaharibika. Maana hatavumilia siku zote. Siku moja akija akiamua akisema no, kitaharibika. Haleluya. So make a choice. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Unaweza fanya maamuzi kumwishia Mungu na ukamfanyia uchoyo. Kuna ombi watu naomba, Mungu wa Isaka, wa Yakobo na wa Abrahamu. Ni Mungu yupi? Halafu kuna wimbo unasemaje? Ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba uko. Alimjua Eliya, alimjua Mungu at a personal level. Na kupitia kwa huyo Mungu aliyemjua, matendo yakatendeka ya ajabu kupitia kwa Eliya. Leo hii tunaimba Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya. Na Mungu wako ako wapi? Anajulikana kwa mataifa? Huyu Mungu wako anajulikana kwa majirani? Anajulikana kazini kwamba yuko? Mungu wako anajulikana? Make a choice to make known this God. Make a choice. Make a choice. Lakini natamani mahali utapita mtoto mtu wa Mungu, mtu aseme anachomeka, ananichoma huyu, ananichoma, because you are carrying the presence of God. Palipo na uwepo wa Mungu, shetani hakai, anatetemeka. The devil knows you very well. The devil knows you. The devil knows your paths. The devil anajua mahali unapitia kabla uje kanisani, anajua. Na Mungu naye anajua jinsi vile ulivyo. Hatuwezi jificha kwa Mungu wala hatuwezi jificha kwa shetani. Anatujua sisi wote. Kwa hivyo kama tumeamua kumwabudu Mungu, let us stick to God and worship God. These other mixers, nini, kuchanganya changanya ma cocktails, tuachane nayo. Si tuokokeni vizuri jamani, tukamwabudu Mungu. Tuokokeni vizuri. Kuna watu wanaweza kubeba utukufu wa Mungu. I desire that apostolic church where signs and wonders were happening. Signs and wonders were taking shape. But there were people who had decided to sacrifice their lives for Jesus. Na wakaamua kubeba msalaba wa Yesu, watembee wakimfuata Yesu. Lakini majority of us, we are not worshipers. We are now beggars in the kingdom of God. Because we go to God to beg for mercy. We go to God to beg for what we need. We have become beggars and not worshipers. Tukienda mbele za Mungu ni nipe. Nipe, si ndio? Baba, panua biashara yangu. Unataka kupanuliwa biashara, moyo ni mchafu. Haipanuki, nakwambia. Mimi nakwambia leo haipanuki mpaka moyo upanuke bwana. Huu moyo upanuke na Yesu akae hapa atulie. Ndio biashara itafanya nini? Panuliwa. The principle of God is very, very simple. You obey, he blesses you. It's very simple. It is 1 + 1. Obedience, blessing. Obedience, life. Disobedience, curse, death. It's very simple. So where these other things are coming from? Because we don't want to take that responsibility. Tusimame tumwambie Bwana, niko hapa Bwana Yesu. Kama tunaweza mwambia niko hapa, na akufanya wewe kuwa chombo cha sifa, akufanya wewe chombo cha kuheshimika, akufanya wewe kuwa ni chombo chake utakayetumika kwenye nyumba yake, ili ukamtukuze, ili ukamwishie yeye. Inawezekana. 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 Hallelujah. Are we there? We can make a choice. All of us make a choice. I have to make a choice. Na kila siku Remind that God kwamba this is what I've made. This is the choice that I have made. Walk with me. Help me to fulfill this promise. Hapa utabarikiwa. Si hapa. Hapa kwa kwamba umefanya maamuzi utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Make a choice. Make a choice. Even healing is practical. Wakati unaenda mbele zako unasema mimi naamini nitapona. Yule mama sasa naamini nitapona, akagusa tu pap. Na Yesu akasema nahisi nguvu zimenitoka, because that touch was intentional. It was intended. Na huyu mwanamke alikuwa ameamua kwamba mimi nikigusa napona. So we must be intentional when we come to the presence of God. When we come to worship, we must be intentional that we desire to encounter him, that we desire to meet him. I want to challenge you, men and women of God. Don't be desperate for anything. You are precious and special in the presence of God.
Make a choice. Just surrender yourself to the Lord. Mwambie Bwana, maisha yangu ni mali yako. Nataka tukawa, we just want to surrender to the Lord. And please surrender to the Lord. Allow him to take the leading. Allow him to lead your life. It is my desire that you shall carry his presence. Amen.